Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 4 Agosti. Wazo letu, unapomiliki mali jitahidi isikumiliki. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 18. Kulikuwa na tajiri mmoja ambaye shamba lake lilizaa mavuno mengi. Tajiri huyo akafikiri moyoni mwake, nitafanyaje nami sina mahali pa kuhifadhia mavuno yangu? Nitafanya hivi, nitabomoa ghala zangu na kujenga kubwa zaidi, nami nitahifadhi umo mavuno yangu yote na mali yangu. Ndugu msikilizaji, kuna mtoto wa miaka 7 alikuwa akitafuta michango ya kusaidia watoto wenye shida. Alipofika benki moja huko Tanzania, meneja wa benki alimwambia kuwa ana sarafu ya shilingi 200 na noti ya shilingi 500. Achague kati ya sarafu ya 200 na noti ya shilingi 500. Mtoto huyo alimwambia meneja, nitachukua sarafu ya 200 lakini ili isipotee nitaikunja kwenye noti hiyo ya shilingi 500. Mtoto huyo alitaka kuchukua pesa yote, atutulii katika pesa. Katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 16 hadi wa 20 tunapewa mfano wa mtu aliyemiliki mali lakini mali ilimmiliki. Alikuwa tajiri sana. Tumpe jina la Dives, jina la Kilatini maana yake tajiri. Dives alipopata mavuno mengi akuangalia uwezekano mwingine wa kutumia mali yake kama kuendeleza kazi ya Mungu, kusaidia maskini, kuacha zawadi kwa watunzi, wateteaji amani. Alifikiria gara zake, mavuno yake, tumbo lake, usingizi wake, anasa zake. Akumpa Mungu nafasi, akumpa jirani nafasi. Tajiri Dives alijifungia katika Dives. Methali za Kiswahili zinasema ukweli, mali ya kumtia mwenyewe utumwani si mali, na tamu ikizidi tamu huwa si tamu tena. Kosa la Dives ni lipi? Alipata utajiri wake kupitia kilimo na si ufisadi. Kosa lake ni kuwa akujua kuwa yote alionayo ni mali ya Mungu. Akumshukuru Mungu kwa baraka alizojaliwa. Mungu anamuita mpumbavu, kwa Kigiriki idiotes, maana yake mtu anayejitenga. Alikuwa mchoyo. Uchoyo si suala la kumiliki, bali kutamani. Mtu anaweza kuwa na fedha nyingi kwa nje, lakini si moyoni mwake. Wakati mwingine anaweza kuwa na fedha nyingi kwa nje, lakini uchoyo mwingi moyoni mwake, alisema Mtakatifu Agustino. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujiuliza, kwa namna gani tajiri Dives alijifungia kwa Dives? Ni kwa namna gani mali inaweza kumiliki mtu? Hadithi juu ya mtoto aliyekuwa anatafuta ufadhili inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu Kristo, tusaidie tuimiliki mali, lakini mali isitumiliki. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari. Unapomiliki mali, jitahidi isikumiliki. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu popote ulipo kupitia internet www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.